Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza somo zuri na natamani unisikilize vizuri ili ninaamini litakusaidia sana. Na kichwa cha somo, hofu inavyoweza kuwa mlango wa kushindwa kwako. Hofu inavyoweza kuwa mlango wa kushindwa kwako. Kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, naomba nisomee mlango wa kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni waraka wa Paulo kwa Timotheo. Ni barua ambayo Mtume Paulo anamwandikia Timotheo. Na kama kuna changamoto ambayo alikuwaga nayo Timotheo ilikuwa ni hofu, na alikuwa akisumbuliwa sana na tatizo la tumbo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Paulo aliamua kuzungumza naye, akamwambia, sikiliza mwanangu Timotheo, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Nataka usikilize kitu kizuri sana hapa. Paulo anamwambia maana Mungu hakutupa roho. Na ukisoma kwenye Biblia yako utaona kuna ara ndogo. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Biblia zingine imeandika roho ya hofu. Kwa kipande hicho tu, maana Mungu hakutupa roho ya woga au roho ya hofu, or spirit of fear, inatuondoa kwenye maana ambayo tunayo juu ya hofu. Siku zote tumekuwa tukizani kwamba roho ni hisia, hofu ni hisia. Ndio maana utasikia mtu anakuambia anajisikia woga. Lakini Paulo anazungumza na Timotheo, anamwambia hatukupewa na Mungu roho ya hofu. Kumbe hofu au woga ni spirit. Hofu au woga ni roho kamili, ni roho inayotenda kazi. Na moja kati ya roho ambazo zinafanya kazi kwa umakini sana ni roho ya hofu. Na kama kuna ugonjwa mkubwa sana ambao watu wengi wanaumwa ni ugonjwa wa hofu. Kwa mapema kabisa nataka nianze kukujengea huo msingi wa hofu sio hisia, ila hofu ni roho kamili inayotoka upande wa nguvu za giza. Na kwa sababu watu wengi wameshindwa kukabiliana na hii hofu, nimeona watumishi wengi wenye neema kubwa ya Mungu lakini wakishindwa hata kuanza huduma.
Nimeona watu wengi ambao wana mawazo makubwa ya biashara, lakini wakishindwa kuanza biashara. Kwa hofu imekuwa ni spirit ambayo inasababisha watu wengi washindwe kufikia hatma walizonazo. Sasa hofu inaweza ikawa kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza inawezekana ikawa ni hofu ya mambo yaliyopita au mambo yaliyofanyika. Kwa mtu anaweza kawa anapata hii spirit of fear au roho ya hofu kwa sababu ya vitu ambavyo vilitokea au alivifanyaga zamani. Lakini pili, inawezekana ikawa ni kwa ajili ya mambo yaliyopo yanayo exist kwa wakati huu. Inawezekana ukawa una hofu ya kuonana na mtu ambaye unatakiwa kuonana naye leo. Inawezekana ukawa kupata hofu kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya baada ya ibada. Kwa hofu pia inaweza ikawa ni kwa ajili ya mambo yaliyopo. Lakini tatu, hofu inaweza ikawepo na ikafanya kazi kutokana na mambo unayoyatarajia, mambo yajayo. Na wewe unaweza ukawa ni shahidi, na kama Mungu amekupa neema ya kukaa kwenye kamati labda za maombi au maombezi, haujawahi kukutana na kemea spirit ya upepo, pepo zikapanda hapo zikasema mimi ni spirit of fear. Utasikia tu zinatajwa roho zingine zingine, lakini hauwezi ukaikuta spirit of fear. Manake kuikamata sio rahisi. Ndio maana nikwambia it's one among the smartest spirit, na inafanya kazi yake kwa uweledi usiokuwa kawaida. Na leo hii nataka tujifunze, na baada ya kukufundisha utajua namna ya kuidefeat. Bwana Yesu asifiwe. Hii spirit, roho ya hofu, kazi inayofanyaga huhakikisha inafungua mlango wa roho zingine kufanya kazi au uharibifu kwenye maisha ya mtu. Huhakikisha zinakuja na kufungua mlango wa roho zingine kufanya uharibifu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo spirit of fear inakaa kama ufunguo wa kufungua mlango, na baada ya kufungua mlango yenyewe inaondoka. Ndio maana sign ya kwanza ya attacks, spiritual attacks, waga ni fear. Ishara ya kwanza ya kwamba unataka kupata attack, unataka kuvamiwa na nguvu za giza, ishara ya kwanza kabisa huwa ni hofu ndani ya mtu. Na hofu ikifanikiwa na huyu mtu akashindwa kuidefeat, it means roho zingine ambazo zinatarajiwa kupitia ule mlango na kufanya kile wanachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo mtu ambaye ana uwezo wa kushinda spirit of fear, huyu mtu Ni ngumu sana kuvamiwa na nguvu za giza. Ndio maana watu wengi ambao wamewahi kupata changamoto ya nguvu za giza, hata baada ya kufunguliwa na mapepo kuondoka na kuachia, kama hawatafundishwa namna ya kushinda spirit of fear, ni rahisi sana zile nguvu za giza zikarudi tena. Na kitu hii spirit inachokifanya, inahakikisha inamletea dalili kama zile alizokuwa nazo mwanzo. Huyu mtu akiingia na hoga na hofu, ule mlango unafunguka, alafu hii spirit inamwambia sasa nyinyi mlioondoka, njooni, tayari geti liko wazi. Kabla ndoa haijavunjika, watu huwa wanakuwa na hofu ya ndoa kuvunjika. Kabla ya mahusiano hayajavunjika, kabla ya kibuti kupigwa, huku tunakoenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie kwenye maandiko. Fungua kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 47.
Hofu imetujilia na shimo, ukiwa na uharibifu.
Ona Biblia inachosema. Inasema hofu imetujilia na shimo. Ikiwa na nini? Hofu imetujilia na shimo. Sasa kama hofu ni hisia, how could that be possible hisia zije na shimo? Na anapozungumzia shimo, anazungumzia vitu kudumbukia huko chini. Anasema hofu imetujilia na shimo. Kwa hofu, nyuma ya hofu kuna shimo. Nyuma ya hofu kuna lango lililotengenezwa kwa ajili ya uharibifu kutokea. Anasema hofu imetujilia na shimo kwa ajili ukiwa na uharibifu. Kwa kumbe unapoiona hofu, nyuma ya hofu kuna shimo, lakini hilo shimo kusudi lake ni kuleta uharibifu. Kwa hiyo kabla uharibifu haujatokea, ukiweza kupambana na hofu, hautaingia kwenye shimo, na kama hautaingia kwenye shimo, uharibifu hautatokea. Kwa hiyo ndani yako ukianza kusikia hofu, jua kabisa shida sio ile hofu, kuna kitu kinatafutwa kwenye maisha yako. Unapoanza kusikia hofu, jua kabisa kuna spiriti ziko zinasubiri, mlango ukishafunguka zitaingia kwa ajili ya kufanya uharibifu. Ukizungumza na watu waliopata premature death, watakwambia kwamba hata kabla ya kifo kulikuwa kuna hofu ya umauti. Kaulize watu waliopoteza kazi, wakati mwingine kabla kazi haijapotea kuna hofu inakuwepo ndani yao, na ile hofu ikifanikiwa, kuna kiwango ikifika bila kuwa treated, ule mlango unafunguka, na ule mlango ukifunguka, uharibifu unatokea.
Hili somo ni muhimu kwa kila mtu kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hatapambana na vita ninayoizungumza sasa hivi. Na hii spirit utakutana nayo kwenye engo tofauti za maisha yako. Wakati mwingine inaweza ikaja kwenye masomo, wakati mwingine ikaja kwenye career, wakati mwingine ikaja kwenye utumishi. Na nimesikia kuna wengine wataalamu wanaita fear of unknown. Mtu hajui anaogopa nini. Wanasema fear of unknown kwa sababu hawajui kwamba Biblia imeshasema sio unknown, it's a spirit. Unajua kumuona mtu anaogopa afu hajui anachokiogopa ni nini. Nimekutana na watu ambao hawalali vyumbani mwao, wanalala sebleni kwa sababu ya kuogopa kufa. Nani alikwambia sebleni huwezi kufa? Sasa bora ule ufe kitandani ukiwa umelala kuliko ufe huko unaangalia TV umekuja miguu, utawasumbua watu kukunyosha miguu. Lakini kinachomfanya akakesha anaangalia TV mpaka anasinzia, anaamka asubuhi na halali chumbani ni spirit. Na kama huyu mtu hata dili na hii spirit, kuna uwezekano kabisa roho ya mauti ikachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu. Na changamoto mojawapo, wakati wowote hii spirit inapokuja kwa mtu, kile anachokihofia ndio hicho kitu ambacho huwa kinatokea. Unaweza ukajievaluate kwenye maisha yako. Mara nyingi kitu ambacho umekuwa na hofu nacho ndicho hicho hicho huwa kinatokea. Kwa nini? Ile spirit ikija ikakuletea hofu kwenye hilo eneo, na ikifanikiwa ile hofu kukutawala, inakuja spirit haribifu kwenye hilo eneo. Na hii ni kibibilia kabisa. Nilikuwa nasoma Biblia nikashangaa sana. Nilikuwa nasoma sana habari za Ayubu. Na nakumbuka wakati nafundisha series ya Spirit of Poverty, tulizungumza sana na tukaelezea chanzo cha Ayubu kupoteza mali alizokuwa nazo. Tukasoma ile Ayubu mlango wa kwanza pale, tukashuka chini. Na ukisoma utaona kulikuwa kuna kikao huko katika ulimwengu wa roho mbinguni, na shetani akawa yuko kwenye mishemishe zake anapita. Mungu akamuuliza, umekuja kufanya nini huko? Akamwambia mimi napita pita tu huko. Akamuuliza, umemwona mtumishi wangu huko chini Ayubu? Akamwambia nimemwona, lakini kwa sababu wewe unamlinda ndio maana hatumfanyi chochote. Alafu Mungu akamruhusu akampiga, si ndio eh? Wakati wote nilikuwa nikisoma, nilikuwa najua ile poverty, ule umaskini ambao Ayubu aliupata, chanzo chake nilikuwa najua ni ile conversation kati ya Mungu na shetani. Si na wewe ndio unavyofahamu? Yaani siku zote nilikuwa najua sababu ya Ayubu kupigwa, na tumefundishwa sana kwamba sababu ya Ayubu kupata changamoto alizokuwa nazo ni kwa sababu ya hiyo conversation. Naomba nisome kitabu cha Ayubu mstari wa mlango wa 3 mstari wa 25.
Ayubu 3:25. Maana jambo hili ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia.
Rudia tena taratibu.
Maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia.
Ayubu anasema maana jambo hilo Nilichalo, nichalo kwa Kiswahili rahisi, linalonipa wasiwasi, hunipata, nalo linitialo hofu, nalo linitialo hofu unijilia. Kama kuna kitu ambacho Ayubu alikuwa nacho na anakiogopa, alikuwa anaogopa kupoteza mali zake. Kama kuna changamoto na kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Ayubu kwenye maisha yake, ilikuwa ni kupoteza kile ambacho anacho. Alikuwa anaogopa sana kuporomoka kutoka kwenye utajiri na kuingia kwenye umaskini. Lakini Biblia ya Kiingereza kama unayo, Good News Translation, imezungumza vizuri sana huo mstari. Inasema, everything I fear and dread comes true. Everything I fear, always it comes true. Kwa Ayubu kuna jambo moja ambalo alikuwa analiogopa mno. Alikuwa analiogopa sana. Na jambo mojawapo alilokuwa analiogopa ni kupoteza mali zake. Na anakiri, anasema, nakumbuka huu ni mlango wa 3 baada ya zile conversation. Anasema amegundua jambo moja, kile kitu ambacho huwa anakiogopa always, hicho kitu waga kinatokea kwenye maisha yake. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu alishaanza kuomboleza kwa yale ambayo yametokea. Anaambiwa ng'ombe, nyumba imepotea, watoto wanaumwa. Kwa akasema, aha, nimegundua chochote ambacho huaga nakuwa na hofu nacho ndicho hicho hicho kinachotokea. Kwa kumbe manake nini? Conversation iliyofanyika ni kwa sababu ni matokeo ya hofu ambayo iliyokuwa imekwisha pandwa kwenye maisha ya Ayubu. Kumbuka nimekwambia fear huwa inafungua mlango wa spiriti zingine kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ayubu wakati ana hofu ya kupoteza mali zake, akamfanya shetani aanze kupiga misele mbinguni. Kama kuna kitu matajiri waga wana wasiwasi nacho na hofu walionayo ni kurudi kwenye umaskini. Watajitahidi kuprotect walichonacho kwa gharama yoyote, wasirudi kwenye umaskini. Na hiyo ndo inakuwaga ni hofu kuu inayokuwa ndani yao. Maskini hana hofu hiyo, hajawahi kupoteza na hajui cha kupoteza. Kwa hiyo kumbe tukisoma kwa habari za Ayubu, hatutakiwi kukimbilia moja kwa moja ile conversation. Bado tukikimbilia conversation tuko katikati ya picha. Lazima tujue chanzo cha ile conversation ilikuwa ni nini. Kabla ya kuumwa huwa kunakuwa na hofu juu ya hicho unachoumwa. Ndio maana wakati mwingine unatakiwa kutumia nguvu nyingi sana kudili na hofu kuliko kusubiri utumie nguvu nyingi kudili na matokeo ya ile hofu. Na ukielewa hii siri, kwako wewe utakuwa unategua mitego kabla haijakunasa. Ayubu akasema, nimegundua sawa, vitu vyangu vinakufa, watu wanaumwa, vitu vinaharibika, lakini nimegundua siri moja. Kile ambacho nakuwa na hofu nacho ndicho hicho hicho huwa kinatokea. Na nisikilize, spirit of fear ikifanikiwa kufungua mlango inaondoka, inaacha zile spiriti zingine ziendelee na utendaji kazi. Unapokuja kumwombea mtu alikuwa na hofu, alafu hofu ikapelekea huyo mtu akapoteza kazi. Ukimwombea huyo mtu utakutana na spirit nyingine, lakini hauikuti spirit of. Bwana Yesu asifiwe. Waulize hata wafanyabiashara, Au mtu mwenye duka kabla hajafunga duka lake huwa anakuwa na hofu kwanza ya kufunga lile duka. Anapoenda kulifunga duka huwaga ni manifestation ya kile alichonacho. Na kwa sababu hata kanisani bado hatujafundishwa tuone hofu au tuione fear kwa picha hii, kwa bado tunaiona ni hisia. Ndio maana unaweza kukuta mtu anapoanza kuwa na fear of unknown, anatafuta psychologist, anakaa na psychologist, na psychologist anaanza kumhoji, kwa nini hivi, kwa nini hivi, taa ikizimwa waga unajisikiaje, taa ikiwashwa? Alafu unamaliza unampa hela yake, kwa sababu ni spirit. Psychologist hana solution. It's better ungemtafuta apostle au mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie ndani kidogo, amen. Nataka nikuonyeshe how smart this spirit is. Wakati mwingine hizi spirit au hii spirit of fear inaweza ikakutoa sehemu ambayo Mungu anataka ukae. Na hata kama ulimsikia Mungu kwa sauti, na hata kama uliona vision, and yet akakutoa hapo ulipo. Nisomee kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 16 mpaka wa 17.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo habari na ukisikia Yakobo anapoamka anasema, yani haya mambo yanatisha, sikujua kwamba hili ni lango la. Na unapozungumzia kwa habari ya lango la mbinguni, manake unazungumzia sehemu ambayo Mungu ataitumia kukupa vile vitu unavyovihitaji. Amefika sehemu, amelala, na akiwa kwenye huo usingizi Mungu akajifunua, akaona maono, akaona kinachotokea kwenye lile eneo. Malaika wanapanda na kushuka kwenye hiyo ngazi. Manake Mungu alikuwa anazungumza, anamwambia, sikiliza Yakobo, hapa ulipo ndio sehemu ambayo mimi Mungu nitaitumia kukupa vile vitu unavyovihitaji. Na unajua, nikasoma mara pili, nikasema labda Yakobo hakuelewa. Hebu nisomee mstari ule wa 17.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
Bila shaka. Kwa alielewa. Na anasema without any reasonable doubt, this is the house of the Lord. Nina uhakika wa 100%. Maana hii mahali panatisha, sija kukutana na mahali popote panatisha, lakini kwenye hii location, na nimeona kinachotokea kwenye hii location, kwenye hili eneo ndipo Mungu atakaponipa vile vitu ninavyovihitaji. Ame receive an encounter. Kuna watu wanajua kabisa ni Mungu ndiye aliyewaweka kwenye hiyo kampuni. Maana hata namna ya kuingia kwao kwenye hiyo kampuni, ana uhakika kabisa that must be God. Kuipata hiyo tenda ulioipata unajua kabisa no, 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 no. This is not a human ability. No, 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 no.
Kwa hichi ambacho nimekipata, huyu ni Mungu kabisa. Yaani aliyenipa hii tena ni Mungu. Bila wasiwasi kwamba aliyenipa haya mahusiano, aliyenipa huyu mke, aliyenipa mume, huyu ni Mungu. Sina shaka, sina shaka. Na ndicho kilichokuwa kwa Yakobo. Na unajua ukijua kwamba unachokifanya ni Mungu inakupa confidence, si ndio eh? Kwa hata mtu akija kukwambia uache sio rahisi ukaacha. Lakini nataka kuonyesha the same Jacob aliyesema mahali hapa panatisha na hakika mahali hapa ni nyumba ya Mungu. The same Jacob. Ona milango michache mbele, nisomee Mwanzo mlango wa 35 mstari wa kwanza.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Ukisoma huo mstari, sitaki kusoma the whole story, utagundua kumbe hata baada ya kuona pale kuna namna kumbe huyu Yakobo alikimbia, si ndio eh? Ndio maana Mungu anamwambia rudi, rudi Betheli, huko ndiko unakotakiwa kuwa. Sasa ilikuwaje mpaka akakimbia? Baada ya kumtriki kaka yake na kuchukua ile haki ya mzaliwa wa kwanza, alafu baba yao akambariki Yakobo, Esau akaumia sana. Na Esau alivyoumia sana akasema kwamba hakika lazima nitamuua Yakobo. Alipotamka kwamba atamuua Yakobo, mama yake akapata hizo habari. Nisikilize kwa makini. Alipopata habari akaenda kumwambia Yakobo kwamba kakaako ana mpango wa kukuua. Kwa hiyo ninakushauri kimbia. Na Yakobo alipopewa taarifa ya kwamba kaka yake anataka kumuua, hofu ikamwingia, fear ikachukua nafasi. Na fear ilipopata nafasi ndani yake, hakuweza kukumbuka tena kile kitu kilichoko pale Betheli. Hakuweza kuona tena wale malaika walikuwepo pale. Hakuweza kuikumbuka kauli yake tena ya kusema mahali hapa panatisha, hapa lazima patakuwa ni nyumba ya Mungu. Alichokuwa nacho ni kuondoka kwenye lile eneo. Na mama yake akaenda akaongea na mume wake. Baba akasema, tena unatakiwa kuoa, ninakushauri ukaoe sehemu fulani. Kwa uondoke ukatafute mke huko. Yakobo akaondoka. Ameondoka wapi? Ameondoka Betheli, sehemu ambayo alitakiwa kupokea kila alichokuwa anakihitaji. Kilichomfanya aondoke sio kitu kingine chochote. Kilichomfanya aondoke ni fear iliyotokana na kuogopa kuuawa na kaka yake. Fear inaweza ikakuondoa au ikakufanya uache kitu ambacho umekuwa ukikiamini siku zote. Hofu inaweza ikakufanya umkimbie rafiki ambaye unaamini na ulikuwa una uhakika hawezi akakufanyia baya, lakini hofu ikaifungua mlango na spirit of confusion ikaingia, ukaachana naye vibaya kabisa. Nilikuwa nasoma nikashangaa, waliomsaidia kuondoka ni mama na baba.
Na ukisoma zile conversation zote, hauoni sehemu Yakobo akikumbuka ukubwa wa lile eneo ambalo anataka kudepart. Mlango wa 35 mstari wa kwanza, Mungu anamjia tena, anamwambia, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, ukakae huko na ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Mungu anamrudisha, anamwambia sikiliza, huku uliko you are in the wrong location. Majibu yako yako Betheli. Kwa hiyo utaendelea kustruggle huku ukimnungunikia Mungu, lakini rudi kule, maana ninajua ni fear juu ya kaka yako ndio iliyokuondoa. Kaangalia leo watu wanavyohama kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine. Alafu utakuja kushangaa alichohama akakikimbia kutoka kampuni A akaenda kampuni B, kwenye B anakutana nacho, na kule kwenye B kinakuwa na watoto, tena watoto mapacha. Atatoka kwenye B ataenda kwenye C. Lakini huyu mtu anaweza kawa na uhakika kabisa kwamba kwenye lile eneo Mungu alinipa. Ndio maana ukiona hofu inakuja, jua kuna kitu kinataka kuharibika kwenye maisha yako. Ukiona hofu inakuja kwenye shule yako, ukiona hofu inakuja kwenye karia yako, ukiona hofu inakuja kwenye mahusiano, achana na ile hofu kwanza. Angalia kile kitu ambacho unakiogopa, huko ndiko uharibifu unaenda kutokea. Hofu ilianzia pale pale Betheli, ili aondoke Betheli, maana Betheli ndio ilikuwa poto ya Mungu kwenye maisha yake. Kuna watu ambao Mungu amewadesign kukusaidia. Unaomba divine helper, divine helper, divine helper. Alafu Mungu anakuletea. Mungu anakuletea watu, unaona hizo potential, lakini ndani yako unakuwa unaogopa. Yaani huyu mtu ananizoea zoea tu from nowhere. Unashangaa mtu ambaye kikawaida hadeserve kukutafuta wewe, lakini huyu mtu anakutafuta. Lakini fear inapiga kelele. Kwa nini? Fear inataka ikate ile connection. Ina speak, inaanza kukuongelesha juu ya huyo mtu. Ukipokea simu yake utaonekana unajipendekeza. Naangalia simu hii, haupokei. Lakini hapo hapo ikija simu imeandikwa fundi bomba, unapokea. Yakobo akaondoka kwenye eneo ambalo lilikuwa sahihi sana kwenye maisha yake. Na kwa sababu alikuwa na neema, baada ya milango michache kama minne mitano, Mungu akamfuata tena akamwambia, sikiliza, rudi kule nilikokutokea, ninajua ulichokuwa unakikimbia, mimi naelewa sana. Wewe ulikuwa unaona unamkimbia Esau, lakini kuna confusion ilifanyika, kuna attack ilifanyika pale. Ndio maana wakati mwingine you need to be even careful unapofikiria kutoka kwenye kitu ambacho unakifanya. Anza kuwa makini hata watu wanaokushauri kutoka kwenye hicho kitu. Anza kuwa evaluate vizuri. Aliyetengeneza mazingira ya Yakobo kutoka alikuwa mamake, mtu wa karibu sana. Aliyemwelekeza pa kufuata mke alikuwa babake. Na wote wanamuondoa sehemu sahihi ambayo Mungu anataka awepo. Spirit of fear. Wewe angalia, utakuja kugundua kuna fursa nyingi umeziacha, umezikimbia, umeziogopa. Sio kwa sababu hazikuletwa kwa na Mungu, ila kwa sababu kulikuwa kuna fear. Wakati mwingine ukikaa unasema hivi, kumbe ningekuwa nimeingia pale ningekuwa mbali sana.
Kuna watu walikuja kwenye maisha yako, very potential people, because of fear, ukawaacha waende. Na kufundisha kitu kikubwa sana kama utakielewa. Kama utakielewa ninachokifundisha, Mungu atakuvusha kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mfano mwingine. Na hii ni kwa habari ya Yesu na wanafunzi wake. Utasomea kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 14 mstari wa 22 mpaka 31.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ambayo tumeisoma mara nyingi pia. Wanasema Yesu akawa na wanafunzi wake, akawalazimisha wavuke waende ng'ambo, afu akaingia kuomba. Na wanafunzi walipokuwa katikati ya ile bahari, Biblia inasema wakawa kuna upepo wa mbisho. Nilikuwa nataka kuelewa manake nini. Manake ule upepo ulianza kwenda tofauti, wenyewe wanaenda huku, upepo unawarudisha, unawabishia, unawapeleka njia nyingine. Kwa kukawa kuna changamoto, wakaanza kuogopa. Na wakati huo wanajua Yesu amemwacha anaomba, kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa hakuna namna wataweza kupata msaada. Kwa hiyo wakawa wanahangaika na yale maji, ili yale maji yasiingie kwenye chombo, kwa sababu wavuvi wanajua chombo kinapoingia maji ni rahisi sana kile chombo kikazama. Kwa hiyo wakawa kwenye purukushani ya kujiokoa, wanashindana na upepo, maana hawawezi kwenda mbele zaidi. Lakini Yesu akajua, nafikiri prophetically, akatoka kule alikokuwa anaomba, akaanza kuja. Na alipokuwa akienda, akawa anatembea juu ya maji. Yesu hakuhitaji chombo, akaanza kupita juu ya maji, anawafata. Kumbuka, maji ndiyo iliyokuwa inawapa hofu wanafunzi wake ya kufa, kwa sababu walijua kikijaa chombo maji watazama, na baada ya kuzama ni kifo.
Lakini wakati wana hofu juu ya maji, kuna mtu anayeitwa Yesu anakuja, anatembea juu ya hayo maji ambayo kwa wengine ni hofu, lakini kwa yeye ni barabara. Ndio maana kuna maeneo unaweza ukawa na hofu nayo sana, lakini kuna mtu ambaye kwenye hilo eneo, wakati wewe inakupa hofu ya kukupelekea kufa, kwa huyo mtu hilo eneo ni njia ya kupita. Ndio maana kwenye maisha yako ni lazima uwe na marafiki tofauti tofauti. Wakati unaona biashara yako ilipofika inakaribia kufa, kuna mwenzako alishawahi kufika hapo na akatoka. You need to meet that man. Kwa sababu ukimpata huyo mtu atakuthibitishia kwamba maji sio kifo, ila maji ni barabara. Kwa wakiwa wanaogopa hayo hayo maji wanayoyaogopa, lakini kuna mtu anatembea juu ya hayo maji. Yesu akawa anaenda, na alikuwa sema, Biblia inasema upepo wa mbisho, manake ule upepo wenyewe walikuwa wanaenda na chombo, ule upepo unawarudisha na chombo chao wanapata shida. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa anatembea na ule upepo hauwezi kumrudisha nyuma. Anaufesi upepo, upepo unampuliza, lakini badala ya kumrudisha nyuma, yeye anaenda mbele. Kuna vitu vinavyokurudisha nyuma wewe, kuna wenzako walishawahi kupita na wakafanikiwa. You need to recognize this kind of people. Kuna sehemu inawezekana kwako ni ngumu sana, lakini kwa mwingine ni rahisi sana. Yesu akawa anakuja wakiwa na hofu ya kufa na yale maji. Walipomwona Yesu anakuja, nilishangaa sana. Badala ya wao kufurahi, wakaingiwa na hofu, wakasema hili litakuwa ni liroho. Yaani mtu anayekuja kutoa msaada, badala umpokee kwa urahisi na uharaka, lakini angalia namna hii hofu isivyo na adabu, ikawafanya waanze kuwa na hofu na Yesu. Unaweza ukawashangaa wanafunzi, lakini kabla hujamaliza kuwashangaa, jishangae na wewe. Mara ngapi unakuwa kwenye changamoto na watu wanakuja kukutoa alafu unawaogopa? Maana kwa zidi unavyozidi kukaa unazidi kufanyaje? Kuteseka. Kwa kuna wakati unatakiwa kuwa makini sana. Anawezekana mtu ambaye anatumwa kwako asije na mfumo ambao umeuzoea. Nisikilize, Yesu angekuja na chombo wasingeogopa. Tatizo la Yesu, alikuja akiwa anatembea juu ya maji. Kwa alikuja na sura ambayo wao hawajaizoea na hawajawahi kuiona, ikawafanya wawe na wasiwasi naye. Lakini alikuja akitembea juu ya maji akitaka kuwathibitishia kwamba mnachokiogopa mimi nina nguvu kuliko mnachokiogopa. Kuna mwanafunzi wa Yesu mmoja ana kiherehere sana, akasema kama wewe ni Yesu, niruhusu na mimi nije. Kama kweli wewe sio lijiroho, niruhusu na mimi nije. Biblia inasema Yesu akamwambia njoo. Akatoka kwenye boti, akatoka akapiga hatua kwenye yale maji. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, anashangaa hazami. Kwa nini? Alimuona aliyemuita akitembea juu ya hayo maji. Kwa imani yake ilikuwa ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Alikuwa hana hofu Kwa habari ya kutembea juu ya maji, kwa sababu aliyemuita alitembea juu ya. Na wakati wote unafanyika wa hizo conversation, manake Yesu amesimama, Peter anafanyaje? Anakuja. Alafu Biblia inasema ukaja upepo. Hajamuona Yesu akitembea wakati wa upepo. Maana wakati Yesu anakuja walikuwa bize kupambana na maji ndani ya chombo, na ule upepo, hofu imewajaa. Kwa hiyo hawakuweza kufocus kuona Yesu anatembea juu ya maji, lakini pamoja na kwamba anatembea juu ya maji na upepo unapiga. Ila alichokuja kumuona baada ya Yesu kuongea, wakamuona Yesu amesimama juu ya maji. Kwa hiyo imani yao juu ya Yesu ni kwamba kumbe huyu anayeniita ana uwezo wa kutembea juu ya maji, na mimi nitaweza kutembea juu ya. Upepo ulipokuja, imani yake ikawa ndogo. Manake hana uhakika kama yule pia anaweza wa kutembea. Kumbuka alikuwa hajasimama. Alikuwa anafanyaje? Alipoona hofu ndani yake, akazama chini ya maji. Nisikilize kwa makini. Juu ya maji ni sehemu ambayo only mwanadamu ndo anaweza akawa comfortable. Lakini chini ya maji lazima uwe na vifaa ambavyo vinaweza kufanya ukawa comfortable, si ndio? Huwezi ukawa normal alafu ukakaa muda mrefu, hata kama ni diver, kuna muda tu itabidi uje juu. Lakini samaki na viumbe vya baharini vina uwezo wa kukaa ndani ya maji very comfortable, bila shida yoyote. Hofu ilipokuja kwa Peter au Petro, iliweka uzito juu yake, na huo uzito ukamsababisha kuzama ndani ya maji. Lakini huko alipozama kuna viumbe wanaishi na wako very comfortable. Nisikilize. Hofu ina uwezo wa kukutoa kwenye level nzuri ya maisha ulionayo, ikakukandamiza chini, ikakupeleka level ya chini ya maisha. Na usipokuwa makini, huko chini kuna watu ambao wako comfortable nayo maisha. Kuna watu umaskini sio shida kwao. Na kama hiyo spirit of fear itakupeleka kwenye level hiyo ya maisha, utawakuta hao watu, na usiposhtuka utaendelea kuishi nao. Peter alipozama ndani ya maji, kule kwenye maji kulikuwa kuna samaki, kuna viumbe vinaishi. Ndio maana nilikuwa naongea na mwalimu wangu mmoja zamani sana, akaniambia kuna wakati walipataga kazi na serikali ya kwenda kijijini, ilikuwa ni sensa sijui, kwa akaingia kwenye hicho kijiji. Alipoingia kwenye hicho kijiji alishangaa watu ni wachafu sana. Anasema hao watu wanaishije? Yaani nguo zao suruali nyeupe lakini inabadilika na kuwa rangi ya udongo, wachafu sana. Lakini akaendelea kukaa. Anasema ilipofika wiki moja akagundua wale watu sio wachafu sana. Lakini ilipofika wiki ya pili akagundua alikuwa na mtazamo mbovu, wale watu sio wachafu kabisa. Manake ni nini? Kila anavyozidi kukaa anakuwa comfortable, na yeye anaanza kuwa mchafu kama wale wachafu wengine. Siku anarudi anakutana na wenzake kwenye senta ambao walipelekwa, wanamshangaa namna alivyo. Fear inaweza kukupeleka kwenye mazingira, na kama hauko makini ukawa comfortable kwenye hiyo level na hao watu, ukajiona haya ndo maisha ninayotakiwa kuishi. Na ngoja nikwambie, kuna watu ambao mimi nasemaga sio kujifariji, kuna watu ambao sasa kama ninakula ninalala, nina shida gani? Umekutana na watu? Ukikutana naye mara ya kwanza ndo umeingia kwenye hayo maji, na utasema haiwezekani ukala, kuna vitu vingi vya kufanya kwenye maisha.
Lazima niweke ni save hela kwa ajili ya watoto wangu wasome shule nzuri, lazima niifungue biashara. Lakini siku ya pili, siku ya tatu, lakini kwani hivyo biashara itaishia wapi? Vitu vyote tutaviacha hapa duniani. Baada ya wiki 4, wiki ya 5 unasema, bwana, haya maisha tumegundua tunapita tu hapa. Bora nile, bora nilale, siku iende. Manake nini? Umeshakuwa comfortable chini ya maji. You are in the same level na wale fish. Mgeukie mwenzako mwambie achana na samaki. Don't be comfortable with them. I like Peter. Alipojicheki kule chini yuko na masamaki akapiga kelele. Akasema, Bwana, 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 niokoe. Naangamia. Unaangamia kukaa na masamaki. Biblia inasema Yesu akanyosha mkono, akafanyaje? Akamtoa. Fear inaweza ikakukandamiza hata kwenye maisha yako ya uchumi, na ukaishi maisha ambayo sio sahihi. Na kwa sababu inakuletea watu wa aina hiyo, ukawa very comfortable. Nisikilize, fanya research yako. Huwezi ukakuta maskini ana rafiki tajiri. Maskini marafiki zao ni kwa nini? Wana neno moja la faraja, hata kama wameokoka. Kwa sababu huyu akianza kuwapa idea za kutoka kwenye umaskini, watamwambia anajiinua. Wakati mwingine unaweza ukadhani uko juu ya maji. Ngoja nikupe siri ya kujua kama uko juu ya maji au uko chini ya maji. Ukitaka ujue uko juu ya maji, hauwezi kumuona samaki juu ya maji. Ukitaka ujijue uko chini ya maji, utaona samaki wengi. Sasa angalia waliokuzunguka ni nani. Sijakusema wewe, nimekupa kazi. Angalia waliokuzunguka kwenye maisha yako ni kina nani. Ukigundua waliokuzunguka ni samaki, usikae kimya, piga yowe. Maana tunaye aliye juu ya maji na yuko tayari kutuvuta na tuwe juu ya maji. Simama hapo ulipo. Mungu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako linalokuja kwa wakati. Asante kwa ajili ya ufunuo ambao kuna mtu unamsogeza sehemu. Kuna watu umejaribu communicate nao kwa habari ya kuchukua hatua nyingine, lakini hofu imekuwa uzito kwenye mabega yao. Hofu imewafanya waishi maisha ambayo sio ya kwao. Wakati mwingine imefungua milango ya nguvu zingine za giza kututesa. Neno lako linasema tutaijua kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Leo hii tumeisikia kweli ya neno lako. Hii kweli ikatuweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, wale uliowakusudia kwa zama hizi, kwa kizazi hichi, kwa ajili ya kanisa lako, ukaendelee kusema nao, ukaendelee kuwafunulia yale yaliyo sirini, ukaendelee kuandaa, ukaendelee kuwalinda mpaka kwenye ile hatima ambayo Mungu umeikusudia kwenye maisha yao. Ninasimama kama kuhani, Ninasimama kama mtumishi wako. Ulichokiweka ndani yako, ndani yangu, nimekiachia juu yao. Ukasaidie kukipokea. Sio tu kukipokea, lakini kukifanyia kazi. Asante Bwana, kwa sababu ninaamini neno lako halitoki bure. Na siku zote huliachilia neno, na hata baada ya kuliachilia huwa unalithibitisha. Ninajua kuna watu ambao umewakusudia waanze kutembea juu ya maji bila ya wao kuzama. Ninajua kuna watu ambao kwa kutembea kwao juu ya maji kutaleta imani kwa wengine pia kutembea juu ya maji. Na ninajua hao watu wako miongoni mwetu Bwana. Roho Mtakatifu ukatusaidie. Wakati mwingine kwa uwezo wetu hatuwezi, ila tunajua kuna neema ya kutuwezesha, kuna neema ya kutufikisha, kuna neema ya kutusogeza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini. Wote tuseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.